Yeah. Tumekubaliana na mimi nawaomba tuliendeleze gurudumu la
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Hii ndiyo Bongo bwana. Watu wengi walichukia sana kuona Harmonize anapatana na Diamond na hawakupenda kwamba kuwepo na amani kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, lakini watu hao hao ni watu ambao walifurahi kuona kwamba Harmonize kamtia vitasa Baba Levo na vile ambavyo Baba Levo wako wanataka ampeleke mahakamani. Watu wengine walitamani itokee hivyo ili mradi tu kwamba bifu iendelee hivyo, mtu mwingine akomolewe na vitu kama hivyo. Lakini kwa bahati mbaya sana ama kwa bahati mbaya sana kwao ni kwamba Harmonize ni mtu ambaye amekuwa akitafuta amani kwa muda mrefu. Ametafuta amani kati yake yeye na Diamond, lakini amesema kwamba haitoshi hata kama mimi na Baba Levo tulikosana, akatafuta namna yoyote ama namna nyingine yoyote ya kuhakikisha kwamba yeye na Baba Levo wanawekana sawa na wanakuwa na amani kati yao. Kwa hiyo kilichoshuhudiwa ni kwamba Joseph Kusaga, mmiliki wa Clouds FM ama Clouds Media Group, amewakutanisha watu. Inaonekana kulikuwa na vikao vya hapa na pale vya kuzungumza na kufanya kwamba hawa watu wanakaa sawa, wanapatana na wanasameheana. Kwa hiyo inavyoonyesha kabisa ni kwamba Harmonize ameomba msamaha na Baba Levo ameupokea msamaha, lakini wamefanya hivyo mbele ya Joseph Kusaga ambaye hatujui kwamba ni yeye ameinitiate ama ni Harmonize ameinitiate ama ni Baba Levo. Unaweza ukawasikia hapa jinsi ambavyo walikuwa wamemaliza. Sasa inaonekana mazungumzo yao, na baadaye wanapiga picha kwa pamoja, wanapeana mikono, wanakumbatiana, which is kitu kizuri. Kuna watu wataenda kukasirika sana, hasa wakina Juma Lokole, kwa sababu wakina Juma Lokole ni watu ambao wana chuki za wazi wazi na Harmonize. Hebu usikiliza hapa jinsi ilivyokuwa na it was fun.
Na sasa hivi nimeomba mimi niwe executive producer, sio ile single mpya ambayo inatoka. Lakini mimi niwashukuru kiukweli, niwashukuru kwa kazi kubwa ambayo tumekubaliana. Yeah. Tumekubaliana na mimi nawaomba tuliendeleze gurudumu la burudani zaidi na zaidi na zaidi tena. Asanteni sana kwa kunipa heshima ya kukaa na kuongea kama baba yenu, na mmeniheshimu na nawashukuru sana sana sana. Maisha yaendelee.
Yameisha mzee wangu.
Asante.
Haya, nashukuru.
Asante. Levo, sasa wewe tunaenda baharini lini?
Mimi bwana siendi.
Mimi nafikiri tufanye Jumatatu.
Mzee bwana nataka kunipiga tena.
Hapana. Haitokei.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.